Tunayo mazao ya kimkakati ikiwemo kakao, na wilaya ya Mvomero imeonekana kufanya vizuri sana katika mazao ya kakao, na inaonekana ni wilaya ya pili ukitokea Mbeya wanakozalisha kakao kwa wingi, tunafuata wilaya ya Mvomero kwa kuzalisha kakao. Sasa baada ya kuona hiyo fursa hiyo kwamba kakao imepanda thamani sana kutoka 4500 miaka miwili iliyoisha mpaka 29,000 kupitia mfumo wa stakabadhi ya ghala, kama wilaya kama halmashauri, mkakati wa kwanza ni kuhamasisha. Tumeweka masuala ya kuhamasisha na yani tunatumia nguvu kubwa kwa kutoa elimu kwa wananchi dhidi ya umuhimu wa kuongeza sasa mazao ya kakao katika uzalishaji, kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo tunahamasisha kwa ajili ya kuongeza uzalishaji na vile tunapeleka nguvu kubwa kwenye kuwapa mbegu. Halmashauri imetenga bajeti kabisa ya serikali kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na kupitia fedha anazotupa kwenye upande wa kilimo. Tumetenga fedha, tunapanda vitalu vingi sana pale Mhonda kwa ajili ya kugawa miche bure ili kutoa hiyo hamasa tunayoisema. Kwa hiyo huo ni mkakati ambao tumeuona unafanikiwa sana, kwa sababu tunamwandalia mwananchi afu tunampa bure, alafu sisi kazi yetu sasa ni kulisimamia shamba lake kuhakikisha ile miche ya kakao inaenda pale tunapoitaka.
Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi sana kwa kupitia serikali yake na pia kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Amefanya mambo mengi. La kwanza mimi ambalo huwa linanigusa sana ni utulivu uliopo katika nchi katika kipindi hiki, na nadhani DC wetu amefanya juhudi pia kubwa sana kwa maelekezo na maagizo ya Rais. Mvomero hapa miaka ya nyuma, kama mnakumbuka, watu walikuwa wanakatana mapanga, watu wanavamiwa kwenye nyumba. Leo kama sio wakulima, leo wakulima wakivamiwa, kesho wafugaji wanavamiwa, na watu wengine waliweza kuchomewa nyumba. Kulikuwa na uadui mkubwa sana, lakini sasa hivi unaona hali ya Mvomero imetulia, watu wanashirikiana, na ndio maana unaona hata sura ya maendeleo ya Mvomero imegeuka sana. Na kwa kweli DC wetu pia amefanya kazi nzuri sana ya kuunganisha watu.
Tumefanya kazi kubwa sana Mvomero ambazo hazijawahi kufanyika katika kipindi cha nyuma. Leo Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi za miradi. Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu mliopo hapa. Mwanzoni mwa mwaka kama huu, kama leo tulipo hapa tarehe 25, tulikuwa tunakimbizana na watendaji wetu wa vijiji na migambo kuchangishwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa vya sekondari. Mheshimiwa Rais, na najua Mheshimiwa DC ana taarifa ataiweka vizuri, ametupa fedha nyingi, tumejenga madarasa ya kutosha ya vyumba vya sekondari. Hakuna mtu aliochangishwa kukamatwa na migambo, kuwekwa ndani ama kuchukuliwa kuku wake kwa sababu ya kuchangia ujenzi wa vyumba vya madarasa. Najua tunazo bado changamoto kwenye sekta ya elimu, hasa kwenye shule zetu za msingi. Bado tuna upungufu mkubwa sana wa vyumba vya madarasa, bado tuna upungufu wa madawati, bado baadhi ya maeneo tuna upungufu wa walimu. Lakini tunajua maendeleo ni mchakato, hayawezi haya yakatimia siku moja, lakini huwezi kulinganisha leo na siku za nyuma huko tulikotoka. Hapa tulipo Mvomero, hapa kwenye kata hii, Mheshimiwa DC, tunajenga hapa na wewe unajua tunajenga, tunaipandisha hadhi sekondari yetu ya kata, tunajenga kidato cha 5 na cha 6 ili watoto wetu ambao walikuwa wanafaulu na kwenda kusoma mbali watasoma hapa hapa katika kata hii ya Mvomero, upande huu wa Maskati kule kwetu. Manake mimi Mheshimiwa DC, hii barabara ukinyosha kwenda hivi ndio nyumbani Maskati huko, Maskati, Kinda na maeneo mengine jirani, watoto wao watakuja hapa. Sasa haya mambo kipindi cha nyuma hayakuwepo.
Kwa majina naitwa Febronia Peter Malinza. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Embeti, mkazi wa kijiji cha Diombo, kata ya Embeti. Manufaa tunufaika na miradi mbalimbali iliyotoka serikalini ni kwamba kwa upande wa maji kwa kata na kijiji chetu cha Diombo, kwa maana ya kata ya Embeti, tumeweza kunufaika vikubwa kabisa, kwa sababu tulikuwa na mradi ambao wa zamani Uliokuwa unasumbua. Lakini kwa kipindi hiki cha miaka miwili mitatu iliyopita tumeweza kupata mradi wa maji mkubwa sana ambao umebadilisha miundombinu na maji yanatoka bila shida. Kwa hiyo tumeweza kunufaika sana tena sana kupita maelezo.
Mimi ni Selemani Idi Sebaila, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kichangani iliyoko Turiani, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro. Wakati huu wa awamu ya sita, kipindi hichi cha uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, eneo letu tumenufaika katika sekta ya miundombinu hasa ya elimu. Miundombinu ya elimu kimsingi tumefanikiwa kwa kufanikiwa kupata madarasa 13 katika shule yetu ya kata ya sekondari ya Morad Sadiki, ambako serikali ilitupatia milioni 260 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 13 kupunguza tatizo la madarasa kutoka katika mradi wa COVID-19. Lakini pamoja na hayo, katika miundombinu hiyo ya elimu tumefanikiwa kupata madarasa matatu ambayo tuliongezewa shilingi milioni 47, zaidi ya milioni 47 kutoka serikali kuu, ambako mradi huo tuliuanzisha sisi kama serikali ya kijiji pamoja na wananchi, lakini serikali ilituchangia kiwango hicho na tukafanikiwa kumaliza vyumba vitatu, na pia tulipatiwa fedha kutoka katika mradi wa Boost vyumba viwili, na hatimaye baadaye serikali ilituletea tena milioni 60 kwa ajili ya kupata vyumba vitatu vya madarasa, na pia tukapata milioni 5,400,000 kwa ajili ya kuweka matundu matatu ya vyoo kuendelea kupunguza tatizo la uhaba wa matundu ya vyoo katika eneo letu. Kwa hiyo katika eneo letu tumefanikiwa katika mazingira hayo katika upande wa eneo la sekta ya elimu. Lakini upande wa sekta ya afya tulifanikiwa kumaliza jengo la mganga 2 in 1 ambalo lilikuwa tumelijenga kwa nguvu za wananchi, na hatimaye serikali kupitia halmashauri ya wilaya imetufanikisha kupata zaidi ya milioni 23 ambayo tumekwenda kufanya umaliziaji wa nyumba ya 2 in 1 ambayo kwa sasa iko tayari na madaktari tayari wako pale kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia wananchi wetu.
Nimesema na mazao ya ufuta. Ufuta tumeona bado unahitajika duniani, lakini tuna changamoto kubwa kule upande wa Mlali ya masuala ya tembo. Kwa hiyo tukaona njia pekee sasa nayo ni kutoa hamasa kwenye zao la ufuta na kuhamasisha ili waweze kuzalisha zaidi kwa kujinunulia mbegu na sisi kuwagawia bure ili wazalishe. Kwa hiyo tumeona tunafanikiwa, uzalishaji unaongezeka kama nilivyosema kutoka tani zile 614,000 kwenda 758,000 kama tani 150 kwa miaka miwili, ni ongezeko kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini hii tuliyoipanda katika miaka miwili, baada ya miaka mitatu mbele tutasoma kwenye ramani ya kimataifa vizuri sana kupitia mazao hayo. Lakini kwa upande wa umeniambia mifugo, ndugu zangu, unajua tunao mifugo ya kizamani, yani sio niseme ya asili. Sasa tumekuja kubaini kwamba tunapokuja na mifugo ya kisasa tunakuwa na eneo dogo la ufugaji, lakini tunakuwa na mifugo michache, lakini pesa inakuwa thamani yake inakuwa ni kubwa ukilinganisha tukiwa na mifugo mingi. Kwa hiyo elimu ya Tutunzane ni moja wa mkakati mkubwa sana ambao umetusaidia kuendelea kubadilisha wafugaji wetu. Na hili nisiwe mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru Mheshimiwa Rais. Kabla ya ujio wake mwezi Agosti tulikuwa na hamasa ya wafugaji 379 tu. Lakini alipokuja na kutoa hamasa ile na kuzindua kampeni na kutoa support ya kampeni kwenda kuwa sasa ya kitaifa na kuingiza kwenye tamko la chama, tumeona wafugaji 1200 wako kwenye mstari.